Hello guys, welcome to this tutorial. Leo nawaletea kwenye somo linalohusu how to out techniques on how to win Tatu Mzuka. Tatu Mzuka ni mchezo wa bahati ambao unafanyika Tanzania nowadays, umegundulika muda sio mrefu, so karibu kushiriki kuangalia namna gani technique ambayo unaweza tumia kushinda Tatu Mzuka, kujua namba za bahati. Hapa nimejaribu kuandaa some techniques au formulas ambazo natumia just to win the possible results. Tukiangalia hapa, hii ni draw ya saa 10 jioni ambayo ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2017. Sasa hapa unatumia formula kama tatu. Nimetumia formula kama tatu. The common number ambayo nimetumia 317, 316 and 123. So tunaenda kuangalia namna gani ambazo hizi namba unaweza kazi add ukazi add ukazi add mpaka ikaja kutokea the, tunaangalia previous results and tunasema ile namba ya bahati iliyopita ya draw iliyopita ndio unaisum up with this common number, unaijumlisha na common number ambayo nimeitumia hapa. Kwa hiyo nikija hapa unajumlisha this hii common number, previous results au matokeo yaliyopita kwa namba ya bahati ilikuwa ni 167 164 164, sawa. Tunaanza kujumlisha 3 jumlisha 1 unapata 4, 1 jumlisha 6 unapata 7, 7 jumlisha 4 unapata 11. Lakini hapa tuandiki 11 yote, tunaandika the last digit, ile namba ya mwisho ndio tunayoandika. Hata kama ukipata 20, 30, 40, 50, whatever, unaandika ile namba ya mwisho. Kwa tunakuja tunaendelea kujumlisha kama ilivyo. Matokeo yapata hapa unajumlisha na common number ya juu. Sawa, tunaendelea tena 3 plus 4, 3 jumlisha 4 unapata ni ngapi? 7. 1 plus 7 unapata 8. 7 plus 1 8. Unakuja unajumlisha tena hii, unajumlisha na namba ya juu. All this you unajumlisha zote mpaka unahakikisha mpaka value ya mwisho inakuja kurudia kwenye hii value uliyopata hapa juu. Kwa hiyo ukisum up the same thing ambayo nimeifanya hapo, unakuja kupata value inakuja inajirudia kama ya hapa. So ukishaipata hii value kama inafanana na ya hapa juu, hapo unaachana nayo. Sawa? Unakuja unaweza kutumia hii formula moja ukasema labda, lakini kwa kujiridhisha zaidi unafanya research nyingi kwa kutumia formula nyingine ambayo nimetumia formula kama hii hapa. Mfumo wake wa kujumlisha unakuwa sawa sawa na ule ule wa hii ya 317. Hii hapa ni 316. So unajumlisha kama kawaida. Hii jumlisha hii ambayo hii ni ndo matokeo ya mwisho ya namba ya bahati ya mwisho ya draw iliyopita, na hii ni formula ambayo naitumia. 3 jumlisha 1 unapata 4, 1 jumlisha 6 7, 6 jumlisha 4 0. Kwa hiyo unaendelea jumlisha 3 jumlisha 4 unapata hii hapa. 1 jumlisha 7 unapata 8, 6 jumlisha 6, 6 jumlisha 0 unapata 6. Kwa hiyo hii value unajumlisha tena na hiyo kama mpaka itokee value the same hivi. Na the last formula is this one, 1 2 3. So the system is the same. Kwa hiyo unajumlisha kama ilivyo, unajumlisha hii last or previous result na hiyo na formula ambayo nimeichagua hapo 1 2 3. So baada ya kujumlisha ukipata value inaendana na ya juu, basi hapo unakuwa umeishia hapa. Sasa the next step is to consider the date au tunasema tarehe ambayo na mwezi ambao ilifanyika hiyo draw. Draw ilifanyika saa 10 jioni, lakini ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 8. So unachokifanya, jumlisha hiyo tarehe 25 jumlisha na mwezi ambao ulikuwa ni wa 8, unapata ni ngapi? 33. Sasa katika hii 33 chukua the last digit. Sasa hii last digit then unakuja kwenye formula zako hizi ambazo ni tatu, una circle kwenye namba yoyote ambayo imetokea tatu, namba yoyote tatu na circle namba tatu, namba tatu. Kwenye hii formula ya kwanza imeisha, na formula ya pili tena kwenye namba tatu ilikoonekana, na hapa na hapa nako imeonekana namba tatu, na nyingine sehemu gani? Hapa namba tatu na hapa namba tatu. Sawa. Baada ya hapo unatengeneza unakuja kuangalia sasa the possible Value, sawa, possible value au sema namba ambayo ya bahati inaweza tokea kwenye draw inayofuata. Hii ni draw nimecheza, hii ilikuwa ni draw ya hii value ilikuwa ni draw ya saa 9. Hii draw no cheza ni draw ya saa 10 ambayo na next draw na assume hiyo draw itakuwa ni draw ya saa 10 itatokea namba zipi? Sawa. Sasa katika nani yangu, katika hii nani formula yangu naweza nikasema labda hapa namba, sasa tunaangalia namba zote zinakuwa formed with 3 number 3 ambayo hii namba imetokea. Kwa hiyo namba ya bahati zinakuwa formed lazima iwe na iko compatible na namba 3. Kwa hapa naweza nikasema labda nikasema ni 090. Sawa. So 090, namba ya kwanza ni 090 o 009. So this is possible number ya kwanza, possibility ya kwanza. Ina maana inakuwa ni hivi. Lakini naweza nikasema labda ni 0 0 9 0 2. It is possible kwa sababu hapa hii 0 iko compatible na hii, au unaweza sema 906 whatever, unaweza ukaichukulia hivyo. Na huku nako kuna hii hapa, unaweza hapa ni tatu, kwa hiyo unaweza kaformulate namba nyingine hapa ni 9 9 4 0 9 4 0. Kwa hii hapa, kwa unaweza chukua 9 4 0 iko hapa. Kwa hiyo namba nyingine unaweza sema ni 9 4 0, this one iko formed na namba 3 hapa, iko compatible namba 3. Kwa hiyo unaangalia namba ambazo ziko compatible na namba 3. Unakuja tena kwa hapa, tushamaliza. Tukija tena kwa upande wa huku tunasema tunaangalia namba 3. Namba 3 iko wapi? Namba 3 ni hii hapa. Kwa unaweza sema namba 3 ikaformulate namba moja hii ikaja na hapa, formulate namba hii hapa ikaja na hii, yote hii inaleta the same the value. Kwa hiyo na 904 this one, au unaweza chukua kusema 908 whatever au 900. Haya, ukija tena kwa naweza chukua nyingine kama hivi, iko hapa 9, naweza chukua 9 9 4 0 hiyo 9 4 0. So ukiangalia this value 9 4 9 4 0 9 0 4 9 4 0 imeappear every corner. So kwa hii value kwa unaweza kusema kwa kutumia sasa hii formula unaweza sema kwa sababu hizi value 940 hapa kuna 940 904 940. Kwa hiyo ukiangalia hii value ilikuwa ndio imetokea mara nyingi. Kwa hiyo value tuseme hii draw ya saa 10 ambayo ilikuwa ndio inayofuata ni value yake, mimi naweza unaweza geuza whatever, lakini kwa system ya Tatu Mzuka ilivyo unaweza ukapatia zote, kwa sababu kama value inaweza nikawa ni mimi nikasema ni 940, sawa, lakini ikatokea wao the correct the value yao ilikuwa labda ni value yao labda ikaja ni tofauti na hii, ina maana hata kama ni tuseme series au mtiririko wa namba ukawa ni tofauti na vile wao labda wakaweka 409. So katika Tatu Mzuka ukipatia namba mbili kati ya zile namba tatu za bahati, ukipatia namba mbili za mwanzo wanazidisha salio ulioweka mara mbili. Kwa kama uliweka 500 wanazidisha mara 500 ya salio uliopata, ambao unapata 1000. Kama ukiweka labda 2000 utazidishiwa mara mbili ya salio, 2000 mara mbili itakuwa ni 2000. Kwa kama ukipatia ile mtiririko wa namba zote kama zilivyokuwa wao walivyoziweka wanazidisha mara 200. Kwa hiyo kama uliweka jelo 500, 500 wanazidishwa mara 200 ambao unapata kama 100,000. Kwa hiyo ina depend na wewe ulivyoweka. Lakini tukija kuangalia kwa sababu hii ni ya tarehe 25 mwezi wa 8. Kwa hiyo Draw ya saa 10 ya tarehe 25 mwezi wa 8 ilikuwa ni value yake ilikuwa ni, yani namba ya bahati ilikuwa ni 49. Kwa hiyo ukiangalia kwa kutumia hii formula tumeformulate hapa, value imekuja ni ngapi? 940. Kwa hiyo hata ukiandika 940 utapewa, utarudishiwa buku 1000 yako kama uliweka jelo, kwa sababu umepatia namba hizi zote zimetokea, lakini umetofautiana na mfumo walioweka wao. Namba yao ya bahati ilikuwa ni 409 409, wewe umeandika 940 au 904. Kwa hiyo namba ni the same, ziko zote zimeapia, lakini in sema sequence imetofautiana, yani sequence yake imetofautiana. Wao walitaka uandike ni 409. Kwa hiyo ukipatia sequence na namba zenyewe kabisa unazidishiwa mara 200 ya salio uliopewa ulioweka. Ukipatia namba, ukapatia namba zote lakini ukakosea sequence kwa namba, wataziconsider namba mbili ulizozipatia zile za mwanzoni, watasema umepatia namba mbili katika ile draw, watazidisha mbili mara salio uliopata. Hata kama mfano mtu alioandika labda maybe ilikuwa mwanzoni ilikuwa ni mtu akaandika labda ni utakuwa the same, mtu alioandika labda ni 940, huyu atazidishiwa, atachukuliwa mbili mara salio aliyoweka, na aliyoweka na 009 atazidishiwa mbili mara salio aliyoweka labda 500. Kwa sababu gani? Huyu katoa namba mbili na huyu hapa anahesabiwa kama namba mbili zilizotoka kwenye draw ya 409. Kwa hiyo this is the example of how you can use this technique to win Tatu Mzuka kwa kutumia formula. Kwa hiyo kama unapenda hesabu, jaribu kufuatilia hizi formula, unafanya research tofauti tofauti. This can be the first research, so you can search the different ways on how to win this lottery. This is the lottery, mchezo wa bahati nasibu. So unaweza tumia formula tofauti tofauti kushinda. Kwa kuwa tajiri au kuwa kufanikiwa katika maisha haimaanishi kwamba kufanya kazi ngumu sana na nini. Unaweza ukapata bahati nasibu kama hivi, ukaotea deal ukapata, ukawa umefanikiwa. Asante kwa kunifuatilia. Jaribu kufuatilia source tofauti tofauti kuangalia namna gani unaweza ukapata the exact value. Thank you and thank you for watching. Don't forget to subscribe for this channel to get the various techniques or tricks on how to win this Tatu Mzuka and the other lottery systems. Thank you.